11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapo Ujerumani. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya jioni.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Urusi yaondoa maafisa wake katika mji ulionyakuliwa na Urusi wa Kherson. Marubani wawili wafariki dunia baada ya ndege ya Urusi kuanguka kusini mwa Siberia, na mapigano mapya yazuka kati ya jeshi na waasi wa kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiev. Taasisi ya utafiti wa kivita imesema leo kuwa uongozi wa jeshi la Urusi umeondoa maafisa wake katika mji ulionyakuliwa na Urusi wa Kherson mkabala na mto Dnieper katika matarajio ya kusonga mbele kwa vikosi vya Ukraine ili kucheleweshwa mashambulizi ya Ukraine wakati Warusi wakikamilisha mpango wao wa kurejea nyuma. Taasisi hiyo imesema Moscow imeviacha vikosi vya wanajeshi wapya wasio na uzoefu kwenye upande wa pili wa mto huo mpana. Uhamishaji huo wa vikosi umekuja wakati jeshi la Ukraine likisema vikosi vyake vimeendeleza mashambulizi yao katika mikoa ya Kherson na Zaporizhia. Jana Jumamosi, viongozi waliowekwa na Urusi waliwaambia wakazi wa Kherson kuondoka mara moja kabla mashambulizi ya Ukraine kurejesha mji huo. Moscow. Marubani wawili wamefariki dunia baada ya ndege ya Urusi iliyokuwa inafanya safari ya majaribio kuanguka jengo la ghorofa mbili katika mji wa Irkutsk kusini mwa Siberia. Ni radhi. Tukio hilo limekuja siku chache tu baada ya ndege ya kijeshi kuanguka ama kuangukia jengo la makazi katika mji wa Urusi wa Yeysk na kuwaua watu 15 wakiwemo watoto. Gavana Siberia Igor Kobzev amesema ndege chapa ya SU ndiyo imehusika katika ajali hiyo iliyotokea mtaa wa Przhevalskogo katika mji wa Irkutsk, na hata hivyo amesema wakazi hawakuumizwa. Kamati ya uchunguzi wa Urusi inayochunguza matukio ya uhalifu mkubwa imesema katika taarifa kwamba imefungua kesi ya jinai kuhusiana na tukio hilo. Kinshasa. Mapigano mapya yamezuka kati ya jeshi la waasi wa kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuvunja kipindi cha utulivu kati ya pande hizo mbili, maafisa wa serikali wamesema leo. Maafisa wa jeshi na wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa wapiganaji wa kundi la M23 wameteka kijiji cha Ntamugenga ambacho ni shabaha ya kimkakati kilichoko karibu na barabara kuu inayoelekea kaskazini mwa Goma. Chifu wa kijiji hicho Celestin Nyamugira amesema hali katika eneo hilo ni ya kusikitisha na kwamba waasi hao walitokea kwenye msitu na kuvamia kijiji hicho. Kanali Mavinga Serge wa Kongo amelithibitishia shirika la habari la AFP kutekwa kwa mji huo na kuongeza kuwa vikosi vya kijeshi viko karibu na eneo hilo. Hapo jana jioni, shirika la kufuatilia vurugu linalojulikana kama Kivu Security Tracker lilisema kuwa eneo la mapigano kati ya wanajeshi wa Kongo na wapiganaji wa M23 lilikuwa limetulia, lakini mapigano yalizuka tena siku ya Alhamis. Mogadishu. Gari lililojazwa vilipuzi limeparamia lango la kuingilia hotelini na kulipuka leo katikati mwa mji wa bandari wa Somalia wa Kismayu, na milio ya risasi ilisikika mara baada ya mlipuko huo, amesema afisa wa polisi na mkazi. Kituo cha televisheni ya taifa kinachoendeshwa na serikali ya Somalia kimesema kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kwamba vikosi vya usalama vilikuwa vinashughulikia tukio la kigaidi kwenye hoteli ambalo kundi la Al-Shabab limedai kuhusika nalo. Msemaji wa operesheni za kijeshi za Al-Shabab Abdiasis Abu Musab amesema kundi hilo lilikuwa nyuma ya shambulio hilo na liliwalenga viongozi wa Jubaland wanaofanya kazi kwenye hoteli hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Khartoum. Afisa wa juu wa afya nchini Sudan amesema mapigano ya siku mbili ya kikabila kusini mwa nchi hiyo yamewaua watu wasiopungua 220 na kuwa moja ya mapigano mabaya zaidi ya kikabila katika miaka ya hivi karibuni.
Mapigano hayo yaliyozuka katika mkoa wa Blue Nile unaopakana na Ethiopia na Sudan Kusini yalizuka tena mapema mwezi huu kuhusiana na mzozo wa ardhi yakilihusisha kabila la Hausa lenye mizizi yake Afrika Magharibi dhidi ya watu wa kabila la Berta. Mzozo huo ulipamba moto siku ya Jumatano na Alhamisi katika mji wa Wad El Mahi ulioko kwenye mpaka na Ethiopia, kulingana na Fath Arhaman Bakheit, mkurugenzi mkuu wa wizara ya afya katika mkoa wa Blue Nile. Bakheit ameliambia shirika la habari la Associated Press kuwa maafisa walihesabu maiti zisizopungua 220 kufikia Jumamosi usiku na kuongeza kuwa idadi inaweza kuwa kubwa zaidi kwa sababu timu za madaktari hazikuweza kufika kwenye kitovu cha mapigano. Tehran. Shirika la nishati ya atomiki la Iran limesema kwamba sava ya barua pepe inayomilikiwa na moja ya matawi yake ilidukuliwa kutokea nchi ya kigeni na kusababisha baadhi ya taarifa kuchapishwa mtandaoni. Kundi la udukuzi la Iran linalojulikana kama Black Reward limesema katika taarifa iliyochapishwa Twitter kwamba limetoa taarifa zilizodukuliwa zinazohusiana na shughuli za nyuklia za Iran. Taarifa hiyo ya jana ilitangaza uungwaji mkono kwa waandamanaji nchini Iran na kuhitimishwa katika jina la Mahsa Amini na kwa uhuru wa maisha ya wanawake. Kundi hilo limesema taarifa zilizotolewa zinajumlisha usimamizi wa ratiba za uendeshaji wa maeneo tofauti ya mtambo wa umeme wa Bushehr na kandarasi za uendelezaji wa atomiki na makubaliano na washirika wa ndani na kigeni. Lakini idara ya diplomasia ya umma na habari ya shirika hilo imesema hatua hiyo ilichukuliwa kwa lengo la kuvutia nadhari ya umma. Hatimaye Riyadh. Mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia hii leo amezindua mkakati wa kuvutia uwekezaji katika mfumo wa ugavi kwenda na kutoka katika falme hiyo kwa lengo la kukusanya fedha za awali kiasi cha rial bilioni 40 sawa na dola bilioni 10.64. Mkakati huo wa mwanamfalme Mohammed bin Salman utahusisha kutenga karibu rial bilioni 10 kwa ajili ya vivutio vya uwekezaji na mifumo ya ugavi, limesema shirika la habari la serikali SPA bila hata kutoa ufafanuzi. Taifa hilo la Ghuba mwaka jana lilitangaza kwamba lingewekeza zaidi ya riali bilioni 500 katika miundombinu ikiwemo viwanja vya ndege na bandari kufikia mwishoni mwa muongo katika juhudi za kuwa kitovu cha usafiri na lojistiki chini ya mpango wake wa mabadiliko ya kiuchumi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.